Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili aweze kuzungumza na Watanzania kupitia Wanamtwara. Tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Mtwara kuchere. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Byakanwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Selemani Kakoso, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Miundombinu na wabunge wa kamati hii ya miundombinu, Waheshimiwa wabunge wengine mliopo, hasa wabunge wa mkoa wa Mtwara, ndugu makatibu wakuu na manaibu katibu wa mkuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mhandisi Ako, kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini, waheshimiwa ma-DC, viongozi wote wa serikali na vyama mbalimbali mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa kuja, viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa madiwani, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa ndugu zangu, napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo tuwe hapa pamoja. Ninawashukuru sana ndugu zangu wa Mtwara kwa makaribisho mazuri sana. Asanteni sana. Nimekuja hapa kutembelea mkoa wa Mtwara. Nataka niwaambie ndugu zangu, mkoa wa Mtwara na Watanzania wote ninawapenda sana. Na mimi nafikiri nimekuja wakati mwafaka. Nitumie fursa hii pia kwa namna ya pekee niwashukuru sana wananchi wa Mtwara mkiongozwa na mkuu wenu wa mkoa pamoja na rasi pamoja na wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali kwa makaribisho haya. Mara ya mwisho nilikuja Mtwara mwezi Machi 2017 na niliwashukuru kwa kunipa kura nyingi za kunifanya mimi niwe rais, lakini nataka niendelee kuahidi ndugu zangu, sitawaangusha. Leo tuko hapa kwenye uwanja wa airport ya Mtwara. Mtwara ni miongoni mwa mikoa ya kimkakati ambayo pia ni kitovu cha uchumi katika nchi yetu. Mkoa huu upo mpakani na umebarikiwa kwa kuwa na fursa nyingi za kiuchumi. Aidha, mkoa wa Mtwara ni kiungo cha usafiri kati ya nchi yetu na nchi nyingine jirani kama Msumbiji, Komoro na Malawi, lakini pia kati ya mikoa ya kusini na mikoa mingine ya nchi. Ni kwa kuzingatia hayo, ndugu zangu, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kujenga miundombinu ili kufanya mkoa wa Mtwara kufikia kwenye hadhi yake. Nakumbuka nilipokuja mara ya mwisho niliweka jiwe la msingi mradi wa upanuzi wa bandari ya Mtwara ambao utakapokamilika mwezi Agosti 2019 utawezesha bandari ya Mtwara kuhudumia shehena za mzigo milioni 1 kwa mwaka kutoka 400,000 za sasa. Nakumbuka pia nilipokuja hapa mara ya mwisho niliahidi kuwa serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Mtwara Tandahimba Newala hadi Masasi yenye urefu wa kilomita 210. Nafurahi ujenzi wa kipande cha Mtwara Mnivata umbali wa kilomita 50 umeanza Pamoja na kwamba unasuasua, kwa hiyo kesho nitauona huo mradi na kandarasi wake. Ndiyo maana nimekuja hapa ndugu zangu. Lakini kama hiyo haitoshi, leo tupo hapa kuweka jiwe la msingi la upanuzi wa uwanja wenu wa ndege. Na kama mnavyofahamu, tunataka Mtwara ifikike kwa njia zote. Wakati nikiwa waziri wa ujenzi miaka ya nyuma ile, kwenye awamu ya tatu na awamu ya nne, tulikuwa tunashughulikia barabara. Ndio maana barabara ya Nangurukuru Mingoyo na madaraja mengine yote yaliyopo hapo nilikuwa nayakumbuka sana, kwa sababu kilikuwa kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya wananchi wa Mtwara na wa Kusini kwa ujumla. Ninajua kwa sasa hivi hiyo imebaki historia, kwa sababu hata magari yanayotoka Ruvuma yanapitia huku ndipo yanaenda Dar es Salaam. Imeshabaki historia ya wananchi wa Mtwara walikuwa wanasafiri kwa miezi 6 tu, miezi mingine hapana. Ndio maana tumeamua sasa tuingilie swala la upanuzi wa uwanja wa ndege. Serikali inapanua uwanja huu kwa sababu kubwa tatu. Kwanza ni kwa sababu ya uchakavu wa miundombinu. Uwanja huu ulijengwa wakati wa ukoloni kwenye miaka ya 1952 hadi 1953. Hata mimi nilikuwa sijazaliwa, na najua wengi hapa walikuwa hawajazaliwa, lakini wakoloni ndio waliujenga kwenye miaka ya 52 na 53. Alikuwa anazungumza hapa kwamba ni zaidi ya miaka 60 na kitu. Sasa hakiwezi kikajengwa kitu kwa mahitaji ya mwaka 52. Leo tuko mwaka 2000 na karibu na 20, tunatumia miundombinu ya mwaka 52. Haiwezekani. Ndio maana tumeamua miundombinu yake ambayo kiukweli ilikuwa imechakaa sana. Kwa hiyo tunaujenga ili kuweka miundombinu ya kisasa. Kama mlivyosikia, tunaongeza urefu wa njia ya kurukia kutoka mita 2258 hadi mita 2800 na upana kutoka mita 30 hadi mita 45. Aidha tutaweka taa ili hata ndege usiku, mchana, mvua zinanyesha nini ziweze kutua hapa. Hii maana yake ni kwamba mradi utakapokamilika mwezi Septemba 2020, uwanja huu utakuwa na uwezo wa kuhudumia ndege kubwa na ndege ndogo, na pia utafanya kazi mchana na usiku. Haya ndiyo malengo yetu. Sababu ya pili ni kama nilivyosema kuwa mkoa huu uko mpakani na pia una fursa nyingi za uwekezaji ikiwemo kwenye viwanda, gesi, makaa ya mawe, chuma, rasilimali za maji, utalii na vitu vingine. Aidha, hivi sasa serikali inatekeleza mkakati wa kutangaza vivutio vya utalii kwenye ukanda wa kusini ambapo vipo karibu na mkoa wa Mtwara. Hii maana yake ni kwamba wawekezaji wa utalii wengi watakuja Mtwara, na kwa kawaida wawekezaji na watalii walio wengi husafiri kwa ndege, hawapandi bajaji au mitumbwi. Hii ndiyo maana tumeamua kupanua uwanja huu. Sababu ya tatu, kama mnavyofahamu, serikali imeamua kufufua shirika lake la ndege kwa kununua ndege mpya 8 ambapo 6 tayari zimeshawasili. Tunataka ndege hizi zifike kwenye maeneo mengi ya nchi yetu ili Watanzania wote ambao kimsingi ndio wamezinunua waweze kunufaika nazo. Na hii ndiyo sababu mbali na hapa Mtwara tunafanya upanuzi wa viwanja vingine 11 ikiwemo Ruvuma, Shinyanga, Iringa, Rukwa, Mara, Tabora, Kigoma na kadhalika. Kwa hiyo tumenunua ndege kwa fedha za Watanzania. Haiwezekani ndege hizi kubwa kubwa ziwe zinatua kwenye viwanja vingine tu zisifike hapa. Ndio maana tumesema wananchi wa Mtwara lazima wafaidike na matunda ya jasho lao ila kununua ndege ili wazifaidi hizi ndege. Hizi ndizo sababu kubwa tatu zilizotusukuma kufanya upanuzi wa mradi huu. Na kama mlivyosikia, upanuzi wa uwanja huu utagharimu shilingi bilioni 50.366 ambazo zote zimetolewa na serikali kupitia kodi za wananchi, mkiwepo ninyi wanamtwara. Ndugu zangu, nilipokuwa nikija nimeuona uwanja, nimeuona pia muda aliopewa kandarasi wa kufanya mobilization. Muda wa kufanya mobilization alitakiwa awe ameshamaliza, lakini waziri ameeleza na chief executive kwamba anaidai serikali zile 10% na baadaye 15% ya fedha ambazo alitakiwa kulipa kwa ajili ya mobilization. Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Waziri, umeshaongea na waziri mwenzako wa fedha? Wote wanakaa Dar es Salaam, eneo moja, wangeweza hata kutembea kwa miguu, wakaambizana kwamba kule anadai hela tunatakiwa kumlipa mobilization. Amenambia na Mungu ni shahidi kwamba hajaongea naye kwa mdomo. Hilo nalo huwa ni tatizo la baadhi ya mawaziri wangu kutowasiliana, kwa sababu nina uhakika angekuwa amewasiliana naye, si ajabu ile 10% au 15% ingekuwa imetoa. Sasa kwa sababu hawajawasiliana, mimi leo naagiza wewe waziri na waziri wa fedha, ndani ya siku 5 hizo fedha ziwe zimeshafika hapa 15%. Ndani ya siku 5, kwa sababu fedha hizo ninajua zipo. Sasa kwa nini hajaletewa contractor? Lakini nimwambie na contractor, kwa sababu kazi zake alizozifanya Mwanza sio nzuri sana, na ninashangaa kwa nini walimpa hapa kazi. Performance ya contractor Mwanza haikuwa nzuri, pamoja na kwamba anakaribia kumaliza, nafikiri yuko 98%, lakini alisuasua sana, akawa naomba na malipo mengine ambayo hakuyafanyia kazi, akishirikiana na TAA. Mengine ni siri za chunguni. Sasa nataka nimwambie contractor, atakapozipata hizi fedha, 10% ni bilioni 4.5, 10% na 15 ni bilioni 7.5, si ndio? Almost hivyo. Ninyi mpeni 15%, wala msimpe 10%. Mpeni hizo bilioni 7 apewe ndani ya siku 5, na ole wake asifanye kazi, haki ya Mungu atakoma mwenyewe. Nataka akishapata hizo fedha ndani ya siku 5 afanye kazi usiku na mchana. Mnisamee waheshimiwa maaskofu, wanasema usilitaje bure jina la Mungu. Najua mmenisamehe, lakini kwa hawa makandarasi ngoja nilitaje ili kusudi wakome kabisa kwa ajili ya kufanya kazi hizi. Wanapoomba kazi wafanye. Huwezi ukaja hapa mobilization unakuta malori mawili, utafikiri ya kusafirisha korosho.
Na yale yametegeshwa tu kwa sababu wanajua ninakuja, angalau nione kuna malori. Hata hili gereda nimeliangalia, tairi za mbele zimeisha. Sasa zilikuwa zinafanya wapi? Unajua, tufike Watanzania mahali tuzungumze ukweli. Najua ukweli unauma. Sasa nikueleze waziri, Chief Executive wa TANROADS na contractor, huu mradi ufanywe usiku na mchana. Najua mpaka sasa hivi mmeshachelewa miezi kadhaa. Wananchi wa Mtwara wanataka wauone uwanja umekamilika na ndege kubwa kubwa zitue hapa. Haiwezekani kila mradi wa Mtwara tunapotaka kuutekeleza tunachelewa. Tunawacheleweshea nini? Kwa hiyo nataka niwaahidi ndugu zangu wa Mtwara, mimi niliwahi kukaa wizara hii anayoiendesha Kamwere kwa miaka 17. Nitaendelea kumsukuma ili mbinu nilizokuwa nazitumia za kuwabana makandarasi bila kuwachekea, kwa sababu hao wamekuja kuchukua hela, ni vibarua wetu, na hela hizi zimelipwa na serikali, zimelipwa na ninyi. Kwa hiyo makandarasi na mainjinia mumsimamie vizuri huyu kandarasi, na consultant mmeshasema ni ninyi wenyewe TANROADS. Hakikisheni contractor anafanya kazi, akishindwa mfukuzeni. Najua message sent and delivered. Mtwara oye! Ndani ya siku ngapi hela ziwe zimelipwa? Ndani ya siku ngapi? Contractor ndani ya siku 5 nione mobilization is almost 100%. Tumechekacheka mno. Miradi mingine muhimu inayotekelezwa Mtwara, mbali na mradi huu ambao nimeitaja, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa kimkakati pale Mikindani. Mradi huu unahusisha ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 3, stendi, maeneo ya kupumzika, soko na mfereji wa maji. Gharama za utekelezaji wa mradi huu ni shilingi bilioni 23.843, ambapo mpaka sasa zimetumika shilingi bilioni 5.68. Kwa upande wa nishati, nafahamu kwa sasa mkoa una umeme wa kutosha, una megawatts 22, ambapo mahitaji yaliyopo ni megawatts 12.5. Kuna ziada ya megawatts 9.5. Utekelezaji wa mradi wa usambazaji umeme vijijini unaendelea. Najua kuna vijiji kadhaa ambavyo vinatakiwa vipate umeme zaidi ya 300 na kitu. Katika awamu ya tatu ya REA, vijiji vilivyobaki vyote vya Mtwara vitapata umeme. Serikali pia imetoa shilingi bilioni 10.3 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma za afya. Shilingi bilioni 5.8 ni kwa ajili ya kukarabati vituo vya afya 13 na shilingi bilioni 4.5 ni kwa ajili ya ujenzi wa hospitali 3 za wilaya katika mkoa huu, hapa Mtwara na Nyamba pamoja na Masasi. Kuhusu elimu, ndugu zangu wana Mtwara, mbali na kutoa elimu bila malipo, ambapo kwa mwaka mkoa huu umekuwa ukipokea wastani wa shilingi bilioni 8.5, serikali ilitoa pia shilingi bilioni 10.9 kwa ajili ya kukarabati shule kongwe 3 katika mkoa huu, Mtwara Ufundi, Chidia na Ndwika. Aidha, mwaka huu tumetoa shilingi bilioni 1.312 kwa ajili ya kumalizia maboma ya madarasa 104 katika shule za sekondari 42. Nafahamu kuwa moja ya changamoto kwenye mkoa huu ni maji. Upatikanaji wa maji hivi sasa ni asilimia 55.4, ingawa kwa mijini ni asilimia 80.
Moja ya mambo yanayochangia tatizo la maji ni uchakavu wa mitambo katika mradi mkubwa wa maji wa Makonde ambao unahudumia halmashauri za Newala Nanyumbu, Tandahimba, Mtwara pamoja na vijiji 309. Mahitaji ya maji katika maeneo hayo